Maadhimisho ya miaka 100 tangu kumalizika kwa vita vya kwanza vya dunia yalifanyika katika makaburi ya Jumuiya ya Madola mjini Dar es Salaam, Tanzania. Nchi za Afrika pia zilipoteza wanajeshi wake ambao waliingia katika vita hivi wakipigana pamoja na wanajeshi wa wakoloni wao. Tanganyika ni miongoni mwa nchi zilizoathirika na vita vikuu vya dunia. Maelfu ya wanajeshi kutoka Uingereza na Ujerumani walizikwa katika ardhi ya Tanganyika, hivyo kuifanya nchi hiyo kupata athari za vita vikuu vya kwanza vya dunia. Mzee Salum Baruku, mzaliwa wa Tanga kaskazini mashariki mwa Tanzania, ni miongoni mwa watu walioshuhudia vita hivyo.
Tukafundishwa bunduki miezi 3. Namba yangu ni 192691. Tulipotoka hapa nkaenda Gonda, kutoka Gonda tukarudi, nkaenda zangu Bama. Tumepigana kule vita na Japani. Vita ya Japani ilikuwa ngumu sana.
Ultimate sacrifice they all made in order to rest here paid.
Mabalozi kutoka mataifa mbalimbali barani Ulaya na viongozi wa serikali Tanzania walishiriki katika kumbukumbu ya siku hii muhimu kuwakumbuka maelfu ya wanajeshi kutoka mataifa yao waliofariki katika vita hivyo, eneo lililotengwa mahsusi kutunza miili ya wanajeshi hao na kuweka mashada ya maua kama ishara ya kuwaenzi.
We all feel the obligation to together as partners.
Daktari Detlef Wachter ni balozi wa Ujerumani nchini Tanzania, anaeleza jinsi Ujerumani inavyoikumbuka miaka 100 tangu kumalizika vita vikuu vya dunia.
November, in general,
Mwezi wa Novemba ni mwezi wa maadhimisho kwa Wajerumani, mwisho wa kumalizika vita vya kwanza vya dunia, kupatikana Jamhuri ya Ujerumani.
month of commemoration for the Germans, the end of the World War, the birth of the Republic. Think about our Jewish fellow citizens who became the first victims of riots, and then, of course, unification of Germany with the fall of the New World.
Pia twawakumbuka Wayahudi waliokuwa waathirika wa kwanza wa migogoro na kuungana kwa Ujerumani baada ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin.
Migogoro ya kiuchumi duniani inatajwa kuwa miongoni mwa sababu za vita vikuu vya dunia vilivyodumu kwa takriban miaka 4 na baadaye kupiganwa vita vya pili mwaka 1945 hadi mwaka 1948, ndipo amani ikatengamaa katika mataifa yote ulimwenguni na kuanzishwa Umoja wa Mataifa UN ulio na jukumu la kusimamia amani duniani.